Nzuri. Tulianza kidogo kidogo, lakini leo tukaamua kuifanya kubwa kidogo. Leo tumeweza kuwasaidia watoto 25, kuwapatia mahitaji ya shule kama uniform, madaftari na vifaa vingine vidogo vidogo. Nafikiri mpaka sasa hivi huu ndio mwanzo tu, huu tu ndio mwanzo, lakini tuna mikakati mingi kwa ajili ya kuboresha hili tukio la leo. Tunaomba serikali tusaidie kuwapata wadau mbalimbali ili kusudi tuweze kuboresha hili ambalo tumelifanya leo kama kikundi. Tusaidie kutafuta wafadhili na watu mbalimbali ambao wana moyo wa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Naitwa Angela Abel, ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha Uchumi Group. Kikundi chetu cha Uchumi Group ni kikundi cha wanawake tuliojikusanya kwa ajili ya kusaidiana sisi kwanza, lakini baadaye kwenye malengo yetu tukaonelea kwamba tusiache kutoa na sadaka kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji kama watoto yatima na watu wasio wenye mazingira magumu. Na kupitia sadaka hii ambayo tumeitoa kama Uchumi, tulikuwa tunatamani siku moja tuendelee kuigusa jamii zaidi kwa wigo mpana, tuwafikie watu wengi zaidi, kuwapa msaada, kwa sababu kwa jamii inayotuzunguka ni wengi ambao hawana uwezo, especially hao watoto wa shule za msingi za serikali ni wengi ambao kuna wengi hawajaripoti shuleni kwa ajili ya kukosa aidha mahitaji mbalimbali kama uniform, madaftari, viatu, sweta. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aendelee kutusaidia tuendelee kuwagusa na wengine, so kwa kata hii tu na kwa kata zingine. Ombi langu kwa serikali ya Tanzania, tulikuwa tunaomba wanapotoa misaada kwa ajili ya kusaidia aidha watu wenye hali ya chini, wahakikishe kwamba ile misaada inawafikia wahusika. Maana kuna misaada mingi inatolewa, lakini mara nyingi huwa haiwafikii wahusika. Unakuta wahusika wako kwenye hali ile ile, japokuwa unasikia kabisa misaada imetolewa, lakini unakuta haijawafikia wahusika. Tulikuwa tunaomba iwafikie wahusika, sana sana washirikishe walimu wa shule za msingi, maana ndio wanaowajua hao watoto wenye mazingira magumu.
Naitwa Luciana Elias, mimi ni katibu wa kikundi cha Uchumi Women Group. Tulianzisha kikundi hichi kwa nia njema tu, sisi kama wamama tulikaa tukaona ni vema tukaanzisha kikundi cha kusaidiana, kuinuana na kuwezeshana kiuchumi, ambapo mwanzo tulianza kama kucheza kibati, tukawa tunaweka shilingi 50,000 50,000, tulikuwa tuko wamama 30, afu kila mwezi tunagawana fedha hizo wawili wawili, yani tunawatoa wawili wawili. Tukaendelea, tukaendelea, baada ya mwaka mmoja tukaamua sasa, tukaona kwamba kwa nini tusiwe tunaweka pesa alafu tunakopeshana. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na kuweka pesa, tunagawana kila mwezi na bado nyingine tunaweka, tunakopeshana kwa riba nafuu ya 5% tu kwa mwezi. Alafu baadaye tukakaa tukaona kama tunaweza kukaa kwa umoja na kupendana, kwa nini tusifanye kitu kwa ajili ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu? Ndio tukawa tunasema yani kila tunapokutana kuna pesa kidogo tunatoa kwa ajili ya kuwawezesha watoto wenye mahitaji maalum. Na tunamshukuru Mungu kwa mwaka mzima kila mwezi kwa tunakutana, tunaweka pesa kidogo kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima, na leo ndo kama unavyoona tumekuja na pesa hizo, tumefanikiwa kuwasaidia baadhi ya watoto kuwashonea uniform, wale ambao wameshindwa kabisa kupata uniform pia na kuwanunulia mahitaji machache kwa ajili ya shule. Tuna matarajio mengi, tunatarajia kuendelea kusaidiana kiuchumi na pia kuweka fedha kwa ajili ya kukopeshana na zaidi sana kuendelea kuwasaidia watoto ambao wanakuwa na mahitaji. Pia tunatarajia kuwa na miradi ambayo itatuwezesha sisi kutuinua kiuchumi na kuwasaidia wengine ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Naitwa Joyce Bahati, mimi ni mmoja wa kikundi cha Uchumi. Kikundi cha Uchumi ni cha wanawake na mimi ni mmoja wa viongozi kwenye nani ya starehe na maafa. Kwenye kikundi chetu lengo letu ni kuinuana kiuchumi kutoka chini kwenda juu, na pia siku hii ya leo tuliona ni vyema tuje tuwasaidie watoto ambao hawajiwezi na yatima. Kama hapa ndo hicho kitu tulichokuwa tunakifanya siku ya leo. Lengo letu ni kuenda juu na kutanua wingo. Leo tuliamua tufanye katika kijiji chetu cha Kimnyak, kata yetu ya Kimnyak, lakini tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kufanya hata nje ya vijiji vingine.
Naitwa Rosi Bakari Mbaga, ni mwanakikundi wa kikundi cha Uchumi Women Group ambako tunapatikana kata ya Kimnyak. Sisi tuna mtazamo baadaye wa kuwa SACCOS kubwa sana ambaye tunaweza hata baadaye tukafungua benki. Sisi ni kikundi tumeanzisha tukiwa mama 30. Na kwa sasa hivi kwa kweli tuko mbali, tunategemea kuomba mikopo ya halmashauri ili waweze kutuwezesha. Lakini leo tumeguswa sana sana kutoa sadaka zetu kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tulijipiga piga tukaona tuwaone watoto hawa, maana tunajua kutoa ni bora kuliko kupokea.
Tunashukuru sana kwanza kwa wazo alianzisha wazo kwanza ninyi kuwa kikundi kimoja na pia mkashikamana na mkafanya mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo limewagusa wanafunzi wanaotoka kwenye familia zenye hali ngumu kiuchumi. Kama serikali tunawashukuru mno na tunawaomba muendelee kufanya hivyo. Ni jambo la kuigwa na ni jambo zuri sana, si kweli watoto eh? Lakini pia tunatambua michango yenu kwenye sehemu mbalimbali, ni jambo kubwa sana ambalo wengi pia pengine mmekuwa chachu ya watu wengine kuiga. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa hilo. Lakini pia tuseme kama ofisi ya kata, kama huwa hamchukui mikopo ile ya ambayo haina riba, mnaweza pia mkaendelea kuonana na Bibi Maendeleo mkapata mikopo ile ambayo haina riba. Ninyi mko wengi, mnaweza mkajigawa hata mara tatu, kama mmesema 30, ili mpate hela nyingi, mnaweza mkajigawa 10 10, alafu mkipata zile fedha mnaweza pia mkafanyia kazi, kwa sababu kuanzia watu watano kuanzia watu watano, kwa ninyi ambao mko 30 mnaweza mkajigawa tu makundi matatu 10 10, alafu mkapata milioni 30. Hapo inawezekana mkiwa na mradi ambao mnataka kufanya, mkaendelea kufanya vitu ambavyo pia itaendelea kuwa faida kwa wengi. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya kata tuko tayari kuwasaidia kwa hilo. Bibi Maendeleo yuko kwa ajili ya hilo, hivyo vikundi huwa tunavisaidia. Kwa hiyo mnaweza mkafanya hilo na inawezekana.